Majanga ya moto yamekuwa tishio kwa maisha ya binadamu na hata kusababisha uharibifu wa mali. Yapo ambayo huchangiwa na shughuli za kibinadamu na mengine ni majanga ya asili ikiwemo milipuko ya volikano. Ungana nami Mary Masali katika makala hii tukiangazia vyanzo vya moto na namna ya kudhibiti madhara yake.
Kama inaweza kunisaidia hata wangenirudishia hata robo hasara, na watoto wanasoma. Mimi na mume wangu tunategemea biashara hiyo hiyo, hatuelewi tuanzie wapi wala tuishie wapi.
Watu wengi huachwa na simanzi ama kupoteza wapendwa wao au hata kupoteza mali kutokana na majanga ya moto. Licha ya tahadhari mbalimbali kutolewa na mamlaka husika, lakini bado elimu ya uokozi haijaingia vyema katika jamii. Katika makala hii tutapata kufahamu tahadhari, hatua za mwanzo na namna ya kujiokoa pale moto unapotokea. Moto kama moto una madaraja mengi, na hivyo ni vyema jamii ikaelewa madaraja hayo na namna ya kukabiliana nayo, kama wanavyoeleza wataalamu wa masuala ya zimamoto na uokozi.
Moto umegawanyika katika makundi mbalimbali. Sasa huwezi kuzima moto kabla hujajua kwanza maana yake moto ni nini. Tunasema moto ni muunganiko wa vitu vitatu kati ya kitu kinachoungua pamoja na hewa ya oksijeni na joto, ndipo moto unatokea. Vikiwa kwenye uwiano uliokuwa sambamba, ndipo moto unaweza kutokea. Kama hakuna uwiano, moto hauwezi kutokea. Lakini tunasema tunavyozungumzia aina za moto. Aina za moto kikawaida jamii inatambua kwamba labda kuna moto wa nyumba, labda moto wa umeme unavyotokea. Lakini moto wenyewe umegawanyika katika makundi matano. Kundi la kwanza tunazungumzia ni moto klasi A au moto daraja A. Moto daraja A ni moto ambao unaosababisha na vitu vyenye asili ya mimea. Lakini aina ya pili ya moto tunasema ni moto kundi B. Moto kundi B ni moto ambao unasababisha na vimiminika vya mlipuko. Vimiminika vya mlipuko viko vya aina nyingi, mfano petroli, dizeli, pombe kali, rangi za mafuta. Ndio maana unashauriwa ukiwa unafanya ujenzi, rangi ya mafuta usipake ndani ya nyumba, bali upake nje, kwa sababu rangi ya mafuta haikauki. Tukio la moto likitokea, ile inachochea zaidi kuwaka moto. Aina ya tatu ya moto tunazungumzia moto kundi C. Moto kundi C ni moto ambao unaosababisha na vitu vinavyoungua vyenye asili ya gesi zinazowaka. Gesi ambazo zinazowaka ziko za aina nyingi. Kwanza tunazungumzia gesi, kuna gesi ya asili na gesi ambayo sio asili. Gesi ya asili ndio kama hii tunayotumia kwa ajili ya umeme. Hiyo ni gesi ya asili. Moto wake unavyowaka ni rahisi sana, ni mwepesi, unawaka kwenda hewani. Lakini gesi ambayo sio asili ndo ambayo inatuletea sana shida maeneo ambayo yaliyotuzunguka. Aina ya nne ya moto tunazungumzia moto kundi B, kundi D. Moto kundi D ni mioto ambayo inasababisha na vitu vyenye asili ya madini ya chuma. Madini ya chuma yako aina nyingi, kuna kopa, kuna aluminium, kuna chuma chenyewe, kuna zinki, kuna sulfa. Kwa hiyo hivi vikiwa vinawaka viko kwenye kundi D. Utauzima kwa kutumia kizimia moto gani? Kuna kizimia moto ambacho kinaitwa chemical dry powder.
Ilikuwa tarehe 10 ya mwezi wa Julai mwaka 2021, majira ya usiku. Simanzi ikatanda kwa wafanyabiashara wa soko kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Moto ukateketeza mali za wafanyabiashara sokoni hapo na hata wengine kuachwa mikono mitupu.
Unaanza kutoka sasa. Ni kwamba sisi hofu yetu ni kwamba sisi wafanyabiashara kama wadogo ambao biashara zetu ziko chini na huku juu tushateketea kama hivi, ni kwamba sasa hivi fire zimefika, lakini kwa ukweli mwandishi, hali iliyotokea ni kubwa sana ya huu moto. Sijajua chanzo ni nini, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza mali zimeshateketea nyingi, hata uokoaji umeshindikana. Hatuelewi hatima ya huu moto ni nini na chanzo chake ni nini.
Wakati moto unaanza, pengine tayari wafanyabiashara wote walikuwa wako nje ama kuna
Wafanyabiashara kwa eneo la soko kubwa na soko dogo, kwa eneo la soko kubwa huku juu na chini wanakuwa muda huo tayari washaondoka tayari. Kuna wale wadogo wanaobaki mmoja mmoja, kama mfano walinzi ndio ambao wanahusika kwa kulinda. Sasa hivi kama hivi moto, ndugu mwandishi, unavyoona kama hivyo, hali zetu ni mbaya, biashara zimekuwa ngumu, biashara zinaungua kama hivyo, wengine tunategemea mikopo, au sio bwana ndugu mwandishi? Kwa hiyo ni kwamba hali imekuwa ni mbaya sana, japokuwa mimi biashara ambayo zinaungua hapa sio za kwangu, lakini inaniuma.
Inaniuma sana kwa sababu walio wanaofanya biashara hizi ndio wanaotufanyia sisi na sisi watu wa hali ya chini tufanye tuwe tuna improve. Kwa kweli hali ni mbaya sana ndugu mwandishi.
Tukio hili la kuungua kwa soko la Kariakoo limetokea miezi michache wakati bado wanajumuiya wa shule ya sekondari Geita wakiwa na kidonda cha shule hiyo kuungua mara mbili. Jeshi la Zimamoto nchini linalotekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria namba 14 ya mwaka 2007 pamoja na kanuni zake za mwaka 2008, 2012, 2014 na mwaka 2018. Moja ya majukumu yake ni kuhakikisha linatoa elimu kwa jamii juu ya masuala ya moto na usalama.
Tuko vizuri kwa kweli, tumejipanga vizuri kwenye upande wa operation. Tuko tayari kuwahudumia Watanzania, na nitoe wito kabla ya kwenda mbali kwamba Watanzania walitumie Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wananchi hasa wa Ilala, mkoa wa Ilala kama jeshi lao, na waone watu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwamba ni rafiki zao, maana sisi ndio tunaokimbilia kwenda kuwaokoa pale wanapopatwa na janga, na tuko tayari wakati wote masaa 24 hatulali.
Ucheleweshwaji wa taarifa pamoja na taarifa za uongo kutoka kwa jamii kuhusu majanga ya moto.
Pambana na moto ule, lakini kiasi kikubwa tukawa tumeshindwa kwa sababu fire ilikuja moja.
Gari la zimamoto kama lingewahi jana, lilivyokuwa limewahi jana, tungeokoa hata nusu hasara, tungepata hata nusu hasara. Lakini gari la zimamoto ni kwamba lilikuwa halina maji kabisa.
Kama nusu saa hivi tukaona moshi, ikabidi tuje tuangalie, tukakuta moto mkali, tukawa tunapigia fire. Tumepiga fire, kwa kweli fire walichelewa sana, walichelewa. Kwa hiyo baada ya kuja ndo wamezima moto, lakini walikuta kila kitu kimesha isha.
Ni moja ya sababu zinazotajwa kuwa kikwazo cha jeshi hilo kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi.
Mwananchi anapokuwa na tatizo aidha moto au ana shida ya maokozi, anatupigia namba 114. Ile 114 itaingia katika simu zetu, tutapokea. Tukipokea tutamuuliza jina lako ni nani, unapiga simu kutoka wapi na una tatizo gani. Atasema kwamba bwana, nina tatizo la moto, kuna moto hapa umetokea sehemu gani, sehemu fulani. Basi sisi tutaandika details zake. Tutakapomaliza kuchukua details zake, tutaandika kwenye kitabu chetu ambacho ni OB, kitabu cha matukio ya kila siku. Then baada ya hapo tutapiga kengele yetu pale kwa ajili ya kuwajulisha crew kwamba kuna tukio. Atakuja in charge chumba cha simu. Akishafika hapa in charge atachukua taarifa ambayo nitakuwa nimeiandika mimi, then wataelekea eneo la tukio.
Baada ya controller kumaliza kazi yake ya kuandika message form, kwa yule atakuja atachukua message form hapo na kuelekea kwenye tukio. Hatuna maongezi mengi kwenye hilo, ni jambo la haraka sana. Tunataka ndani ya dakika moja vyote vitendo vyote tulivyoviongea vinakuwa vimekamilika na vimeisha na gari imeondoka.
Kuna changamoto tunakutana nazo. Changamoto ya kwanza ambayo tunakutana nao ni baadhi ya watu kutoa taarifa za uongo. Mtu anaweza akajisikia tu akakwambia bwana, sehemu fulani hapa kuna moto, tena moto mkubwa sana, akakuelekeza. Ukianza safari ukifika na simu anazima. Lakini kwa sasa hivi tumekuwa tukiwachukulia hatua, maana tuna stress zile simu tunawapata, kwa hiyo imepungua, lakini kwa ni moja wapo ya changamoto ambayo tulikuwa tunaipata. Tumekuwa tukipata lawama kutoka kwa jamii kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linachelewa kwenye matukio. Mara nyingi wanasema watu bwana wanachelewa, moto umewaka hapa zaidi ya masaa 2 yaliyopita, zaidi ya saa 1 iliyopita, hatujawaona, nusu saa. Kwa hiyo ni kwa nini tunapata hizi lawama? Ni kwa sababu kuu wananchi huwa wanachelewa kutoa taarifa. Yaani mtu anaona moto unawaka, anapiga kelele, majirani wanakusanyika, wanaanza kumsaidia kutoa vitu, kuzima moto. Sasa kwa sababu hawana vifaa vile vya kitaalamu vya kuzimia moto na pengine hawana ule utaalamu wa kuzuia moto usisambae, moto unawazidi.
Kosa kubwa kwa sababu tukio linapotokea wanaanza kutoa vitu bila kutoa taarifa kwanza mapema.
Cha zimamoto, kwa sababu vitu vyote hivi vilivyotolewa vyote, ina maana kabla ya kutoa taarifa zimamoto, kinachotakiwa ni watoa taarifa mapema kabla ya kutoa vitu.
Unapoona iko kwenye dharura, maana ikiwa kwenye dharura inakuweje? Gari hii ikiwa kwenye dharura inakuwa imewasha beacon na inapiga ving'ora, ni kwamba inaashiria kwamba tumeshapata dharura, tunaenda kuokoa. Kwa tuwaombe kuzipisha hizi gari zinapoenda kwenye matukio, maana yake unapoizuia gari hii inakwenda kwa taratibu kama unavyoenda wewe, kama anavyoenda yeye daradara au nani, anafanya kuchelewa kufikia sehemu husika kwenda kuwaokoa. Matokeo yake madhara yanayopatikana kule yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko tungewahi.
Ubovu wa miundombinu pamoja na uharibifu wa vyanzo vya maji katika baadhi ya maeneo pia ni moja ya changamoto zinazolikabili Jeshi la Zimamoto na Uokozi wakati wa kutekeleza majukumu yake.
Kisima kuna kingine kiko pale nyuma, ila kimefukiwa na lami, na watu waliambiwa wakati wanachimba ile lami ili kupitisha lami, waliambiwa kwamba hapa kuna kisima, ila kile kisima wakakijaza, wakasema fire watajua wenyewe.
Kuna utaratibu hao wanajengea, wanaweka juu chuma, wanaweka nini, wanaziba, lakini wameacha mpaka leo. Na sio hii tu hapa Jangwani, kila mtaa ipo hizi chemba.
Navyojua napaswa wao wanazipitia kila mara, ni kama kunakuwa kuna routine inspection na maintenance ya kila mara katika fire hydrant zilizopo, kwa sababu ndo za kwao.
Katika shughuli zetu hizi tunapata changamoto mbalimbali, mojawapo ikiwepo ni foleni, lakini pia miundombinu. Miundombinu inakuwa ni changamoto sasa ukifika maeneo ambayo barabara zimebana. Kama unavyoangalia gari yetu ni kubwa na inapofika eneo ambalo kidogo barabara imebana inakuwa ni ngumu si kufika eneo la tukio. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi wananchi, watu wanaohusika na masuala ya serikali za mitaa huku mtaani waendelee kuhamasisha ukubwa ule wa barabara uweze kuwa kama unavyohitajika, ili magari ya emergency yaweze kupita bila kuwa na bugu yoyote ile na kuepusha madhara zaidi.
Lakini kama tunakosa maji eneo la tukio pia ni changamoto kubwa, kwamba umefika kwa kuchelewa au kwa kucheleweshwa, kwa sababu taarifa umezipata umechelewa na miundombinu sio rafiki. Unafika eneo la tukio lazima utumie maji mengi ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ukiweka pressure ya kutosha na ukaweka laini moja, utakuta unatoa maji lita 2000 kwa dakika moja, wastani wa lita 2000 kwa dakika moja. Si kama magari yetu hapa wastani ni lita 6000 8000. Kwa kama ungekuwa na maji lita 8000 ukatoa lita 2000 kwa dakika moja, ni lazima ndani ya dakika 4 mpaka 5 maji yameshaisha kabisa. Sasa kama mtu aliona gari inapita inaenda kwenye tukio, labda akalifuatilia nyuma, ndani ya dakika 5 akaona inaondoka, ndio pale unasikia watu wanasema zimamoto amekuja hawana maji, au amekuja maji kidogo tu, amenyunyiza nyunyiza hapo ameondoka. Sasa unajiuliza mtu atembeze gari kilomita 20 halina maji, lakini hilo gari inatumia mafuta. Sasa mafuta na maji kipi kina gharama? Yaani mtu atumie lita 20 za mafuta alafu afike pale hana maji, aangalie alafu ndo arudi tena kutafuta maji. Ni jambo ambalo haliwezekani katika akili za kawaida.
Kuna watu wengine ambao wamejenga karibu na visima vya moto, tunaita fire hydrant. Please, tunawaomba wasijenge juu ya visima kuweka biashara zao vya kuchukua maji. Hii imekuwa ni tatizo pia, na wengine wanadiriki kuvifukia, hawajui kwamba janga likitokea eneo lao, maana yake maji yatapatikana mbali, kisima umekiua. Kwa hivyo waviache viendelee kufanya kazi.
Iangalia ni kama hydrant ambayo imefukuliwa. Umeona haya matofali? Ina maana ya hydrant ilikuwa imefukiwa hapa. Kwa hiyo kwa uhalisia wa kawaida kupita kugundua hapa kama kuna hydrant ni mpaka mtu muhusika au watu wa DAWASCO wakwambie.
Wadau wa maendeleo nao hawapo nyuma katika kushirikiana na serikali kwenye masuala mbalimbali ikiwemo hili la zimamoto na uokozi. Daniel Matina ni mtaalamu wa masuala ya zimamoto kutoka kampuni inayojishughulisha na usambazaji wa vifaa vya kuzimia moto. Anasema jukumu lao ni kuhakikisha jamii inapata uelewa wa tahadhari za kuchukua pale moto unapotokea.
Baada ya mteja kumuuzia hizi bidhaa zetu, pia huwa tuna jukumu letu la kufuatilia ili kujua mazingira ambayo fire extinguisher imefungwa. Kwa sababu nasema tunafuatilia kwa sababu unakuta kuna mwingine kaifunga fire extinguisher sehemu ambako hata kufikika kiurahisi linapotokea janga la moto inakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo tunafuatilia, tunahakikisha iko sehemu ambayo ni nzuri, ambayo yani ni rahisi mtu kuichukua na kwenda kuitumia pale janga linapokuwa limetokea la moto. Pia tunafanya service kwa ajili ya wateja wetu ambao tumewauzia bidhaa, pia hata wale ambao tayari wana bidhaa ya hizi za zimamoto, sisi pia tunafanya service, kwa sababu hizi fire extinguisher zikikaa kwa muda, na nitolee mfano labda hii dry powder. Dry powder humu ndani kuna powder ambayo kuna muda inaweza ikawa imeganda kulingana na hali ya hewa, umeona. Kwa sasa ni jukumu letu sisi kuichukua, tunakuja hapa tunaifanyia service, tunahakikisha ile poda iko sawa kwa ajili ya kujiandaa tukio la kuzima moto. Chetu kingine hapa kinaitwa fire blanket. Hii fire blanket ni maalum nayo pia kwa ajili ya kuzimia moto. Hiki ni kifaa ambacho kimeongezwa hivi karibuni baada ya kuonesha kwamba kina uwezo wa kusaidia pia kuzima moto. Hii fire blanket ni blanketi ambalo haliwezi kushika moto kwa sababu limetengenezwa kwa material ya fiber. Kwa hiyo hata kama ukichukua ukafunika ule moto, mwisho wa siku ule moto unazima bila shida yoyote. Unapotaka kulitumia sasa, hii mara nyingi fire blanket inawekwa ukutani, sehemu ambayo ni rahisi kuonekana. Kwa hiyo ukifika hapo, kuna hizi kamba hizi. Hizi sio kwamba zimewekwa tu hapa bila sababu maalum, zina kazi yake. Unachofika ni kufanya ni kuvuta tu. Ukishavuta kwa inakuwa tayari ishachomoka, unakunjua, unaenda unazima, unaenda unafunika sehemu ambako moto ndo unawaka. Kwa mfano moto ndo unawaka hapa chini, kwa hiyo ukifika pale unafika unaifunikia.
Sambamba na hilo, wataalamu wanashauri kuwepo kwa mafunzo ya matumizi ya vifaa vya kuzimia moto nyumbani ama ofisini, pamoja na kuvifanyia matengenezo ya mara kwa mara.
Elimu ndio kitu cha msingi sana. Elimu iongezeke, hasa kwenye kupeleka elimu kwenye mashule, mataasisi mbalimbali, hospitalini, lakini si kutoa elimu, lakini pia hata namna ya kutumia. Mnaweza mkawa mna vifaa vingi vimefungwa kwenye jengo, lakini kama hakuna anayefahamu kutumia bado ni changamoto kubwa. Unaweza ukatokea moto ambao utakiwa uzimwe kwa haraka, lakini kwa sababu watu pia hawana mafunzo, unaweza kukuta jengo linateketea pengine tu kwa kutokujua watumiaji wa vifaa husika, japo vimekuwepo, lakini mtu hawezi kutumia.
Mwitikio wa jamii kuwa na hivi vifaa hasa kwa majumbani kiukweli bado ni mdogo. Tumekuwa kwa mfano kama sisi hapa tulikuwa tuna kampeni yetu ambayo tulikuwa tuna vifaa tumeviweka kwa namna kwamba mtumiaji wa nyumbani anaweza kuvipata kwa bei nafuu, lakini kwa namna rafiki yeye kuitumia. Lakini pia tumeona bado mwitikio sio mzuri sana. Wengi wanaona kama majanga yale ya moto nyumbani sio rahisi kutumia. Kwa hiyo tunajitahidi kwa kadri tunavyoweza kuona namna ya kuendea jamii zaidi, kuona umuhimu wa kuwa na hivi vifaa, lakini pia tunafikiri na serikali pia ina sehemu pia ya kufanya kubwa ya kuelimisha umma umuhimu wa hivi vifaa, sio tu kwa namna kwamba ya watu kuwa navyo kwenye magari kama ambavyo sheria inatutaka, lakini waone umuhimu wa kuwa navyo kwenye maeneo yao ya nyumbani ambako ndio sehemu ambazo familia inakaa muda mrefu.
Wakati dunia ingali katika mapinduzi ya teknolojia, hitaji la uwepo wa vifaa vya kidijitali kwa ajili ya kurahisisha uokozi linazidi kushika kasi, hususan uwepo wa magari ya kisasa ya zimamoto.
Wito kwa serikali yangu ni kwamba itutumie sisi wataalamu na viwanda vyetu vya ndani vya hapa Tanzania, kwa sababu teknolojia tulionayo sasa hivi, hata magari yaliyoko hapa nchini yaliyonunua siku za nyuma kutoka mataifa ya mataifa makubwa tunayazidi. Kwa hiyo tukitumia teknolojia yetu sisi, ni kwamba tunatakiwa kujitambua kama Watanzania, kutengeneza kitu kinachokwenda na mazingira ya Kitanzania. Kwa mfano gari yetu hiyo ambayo tumeitoa kwa sasa hivi iko Sao Hill ilichukuliwa na TFS, Tanzania Forest Service. Ile gari ni six wheel, yani tairi sita. Ina maana hata kama mvua inanyesha, hiyo gari inaweza kwenda kufanya kazi na kurudi salama.
Ama hakika teknolojia imerahisisha utendaji katika kukabiliana na majanga ya moto. Hitaji la uwepo wa magari yenye uwezo wa kutembea majini na kukabiliana na majanga ya moto katika vyombo vya usafiri limewekewa msukumo mkubwa na Jeshi la Zimamoto na Uokozi.
Sisi tunaweza kutengeneza gari za zimamoto zingine ambazo ni aina amphibian, zinaweza kufanya kazi ya kuzima moto katika ardhi na kupita ndani ya maji bila kuhitaji msaada wa meli wala msaada wa feri.
Mkuu wa operesheni mkoa wa Kizimamoto Ilala jijini Dar es Salaam, Inspekta Joseph Mwasabeja anasema jeshi hilo limejipanga katika kudhibiti majanga ya moto kwenye maeneo yote ikiwemo majini.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ndio tuna timu na ndio maana tuna vifaa hivi. Timu ya divers ipo. Sisi mitungi yetu ya rescue imekaa flat chini. Kwa maana inaweza kwenda kina kwenye kina kidogo chochote kile kikaenda ikapata kuokoa. Kwa hiyo tunaangalia ni sehemu gani ambapo anatakiwa, na askari wetu wanapokwenda na mtumbwi hawezi kutafuta akiwa ndani ya mtumbwi, anaruka anaenda majini. Lazima ingie majini. Ile boti imetengenezwa kwa mfumo sawa sawa na meli. Zina mifumo yake ya kuzima moto. Zina mifumo yake ya kunyonya maji. Sisi tutakachokifanya ni kuingia kwenye ile boti na kutumia mifumo iliyomo kuizima. Kwa kutumia mifumo yao iliyomo kuizima.
Elimu kwa jamii ikiwemo uanzishwaji wa klabu za zimamoto na uokoaji mashuleni ni moja ya mikakati ya Jeshi la Zimamoto nchini katika kuhakikisha jamii inakuwa na uelewa juu ya namna ya kujiokoa na majanga ya moto.
Tunakwenda mashuleni na tumeanzisha fire clubs shule karibu zote sasa. Tunapita tunawafundisha walimu na wanafunzi, tukiamini kwamba tukishafundisha wale wanafunzi mwisho wa siku wanarudi nyumbani na ile elimu inaenda nyumbani na anakuwa nayo.
Mikoa yote itakuwa na programu kama hizi za kujifunza au kuwajengea skauti uwezo wa kuweza kupambana na majanga mbalimbali. Mkitoka hapa mtakuwa na uelewa mpana juu labda pengine ya kutoa huduma ya kwanza kwa kufata taratibu na miongozo inayokubalika au inayotumika.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wanaiomba serikali kuendelea kuweka miundombinu na mazingira rafiki katika sekta ya zimamoto ikiwemo ununuzi wa vifaa vya kisasa ili kukabiliana na masuala ya uokoaji kwa urahisi.
Changamoto nyingine ambayo tulikuwa tukikabiliana nayo kwa sasa hivi ni upungufu wa vifaa, na vifaa tulivyo baadhi ni kama ni vya zamani kidogo, lakini tunashukuru serikali imekuwa ikijitahidi sana. Kuna magari yetu mengine yalikuwa yamechakaa, yamepelekwa shirika la nyumbu kule, yametengenezwa, yako kwenye majaribio. Kuna magari mengine ambayo yalikuwa kidogo kama yamechokachoka, yote yamekarabatiwa. Kuna na mikakati ya kuongeza magari mengine. Kwa hiyo mikakati ni mizuri kwa kweli. Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatuangalia vizuri sana katika hili.
Gari lile lina uwezo wa kurusha roof monitor mita 100 kwa digrii zote, kushoto kulia 360, unapotaka kwenda nyuma kushoto, utakavyotaka mwenyewe una operate pale juu. Pia ina ground monitor. Ground monitor nayo ina uwezo wa kurusha pia mita 100. Kwa hiyo mnaweza mkafanya kazi kwa wakati mmoja. Ground target monitor inafanya kazi na ground monitor inafanya kazi kwa wakati mmoja, kwa performance nzuri moja tu.
Waswahili husema tahadhari ni kabla ya hatari. Je, ni tahadhari zipi mtu anaweza kuchukua ili kuzuia au kupunguza majanga ya moto?
Unashauriwa ukiwa unafanya ujenzi, rangi ya mafuta usipake ndani ya nyumba, bali upake nje, kwa sababu rangi ya mafuta haikauki. Tukio la moto likitokea, ile inachochea zaidi kuwaka moto. Kwa hiyo utazimia kizimia moto gani? Kuna kizimia moto ambacho kinaitwa foam au povu maalumu ambao limewekwa, ndio ile ambao na wananchi wanasema kwamba wazima moto wamekuja kuzima moto kwa kutumia dawa maalum, ndio hiyo ambayo inaitwa foam. Unavyotumia gesi yako, cha kwanza tunashauri mtungi wa gesi ukae nje ya jiko na sio ndani, wala kuweka chini ya meza. Ili uweze kucontrol kuzima moto wa gesi, cha kwanza ni kufunga valve ya mtungi wako, ndipo uje kupambana na moto ule ambao uliobaki pale. Sasa utatumia kizimia moto gani? Utatumia kizimia moto cha aina ya carbon dioxide. Kama chanzo ni shoti ya umeme, italazimika uzime main switch ndipo mwagie maji lile eneo. Vizimia moto viwili ambavyo tunavyoelekeza kuweka kwenye majengo yetu, kati ya carbon dioxide na chemical dry powder, hichi cha unga. Hivi vinazima moto madaraja yote. Ukiwa nacho cha aina yoyote utaweza kuzima moto wa aina yoyote, haijalishi kwamba una kizimia moto cha aina gani. Lakini lengo la kuzima moto ni kuokoa kile unachokizima, sio kukiharibu.
Tumekuwa na uzoefu mkubwa tunapokuwa katika shughuli zetu za kila siku, unaweza kukutana na hivi vifaa vya kuzimia moto vinakuwepo, lakini ukivikagua unakuta kweli vingi vinakuwa havifanyi kazi na vina muda mrefu havijawahi kufanyiwa service zinazotakiwa. Lakini jambo lingine ambalo limekuwa tukipata changamoto katika hii eneo ni watu kutokuwa na vifaa bora na sahihi katika matumizi ya zimamoto. Maana tunavyojua kumekuwa na soko huria, kwa hiyo vifaa vingi pia vinaingizwa ambavyo havina ubora pengine.
Mtazamaji wa TBC1, hadi hapa sina la ziada. Bila shaka umepata kufahamu mengi yanayohusu majanga ya moto na namna ya kuchukua tahadhari ya kujiokoa pale moto unapotokea. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kufanikisha makala haya, mimi ni msimulizi wako Meli Masali.